Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana. Ama ndio ya kuficha simu?
Mhm.
Msichana.
Mhm.
Hivyo sasa venye nilikaa mimba inaanza kuona mtoto ana grow.
Mm.
Siku moja nikiwa kwa hiyo street yao nikitembea,
Mm.
kaona tu mtoto amenikimbilia, ananijua juu ni rafiki yangu, tulikuwa tunatembeleana kabla aende, na mtoto wake hasa yako 3 years.
Mm. Mm. Mm.
So mi venye mtoto alinikimbilia, shetani tu roho, sina pesa, sina mbele nyuma, ndio hiyo
Mm. Mhm. Mm. Kukukimbilia alikukimbilia zina alikuwa anakujua.
ananiita auntie. Huyo mtoto ananiita auntie, hata akiniona sasa ananiita auntie.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuchukua mtoto kaenda nikambaia, sikuwa na pesa mingi, snacks.
Mm. Mhm.
Kaenda na mtoto kwa kwenye nakaa.
Mhm. Mhm.
Solo juu ni rafiki yangu,
Mm. Mm.
ana kuna story ashainichapia.
Mm.
Kamwambia Solo, mimi pale nimefika, chukua huyu mtoto.
Mm. Mhm. Mm.
Hata mtu hawezi sema you look so innocent madam.
Mm. Ashauza watoto wengi hata si mmoja. Mhm.
Hai.
Mm.
Abu azimu hiyo mtoto kama ni huyu wako.
Mhm. Mm.
Siuzae hii tunyang'anye wewe tuone venye utasikia.
Mm. Mm.
Eh?
Kwa nini unafanya hivyo? Saizi ameniambia, ndio maana nilifanya hivi, nilitaka kila mtu niongee, kila mtu akiwa kivyake. Sababu niliona hata tukiwa station tukati tunawahoji wanakataa, kila mtu anaongea vitu zake. Sasa ikabidi niite afisa huyu Afande George nimuongeleshe kivyake, nikaongelesha huyu kivyake. Nilikuwa najua kitu nafanya, kwa sababu wakati nilikuwa naongelesha hapo nilikuwa nataka nijue ni nini wanapanga. So ndio nimepata ukweli, huyu anahusika na mambo ya watoto bado, na ni mmoja tu kwa hiyo group ndio alikuwa anafanya hiyo kazi. So yeye anafanya hivi, anaenda anatafuta watoto, anakuja anapatia huyo Solo. Sasa ile siku yenye uliona alikuwa pale kwa nyumba akingojea mtoto, akingojea Solo pale kwa nyumba, na akisema ati siku tatu alikuwa anamngojea, alikuwa amepatia mtoto Solo. Solo sasa alikuwa anapeleka mtoto aende kwa Lizi apewe pesa alete. Sasa ndio tulikamata Solo kama bado hajafikia huyu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe ni mwizi kama wale wengine, unasikia? So kitu ya maana nataka uniambie. Kama hutaniambia ukweli, wewe chenye kiko tu ni kufanya nini? Ni kuenda station. Hakuna kitu kingine tunafanya. Wewe turudi station, tuende tu ukae pale mpaka ile siku utakubali kusema ukweli. Lakini kwa sasa turudi station ufanye nini?
Lakini afande, si nimekwambia ukweli, nini ingine?
Ndio nakwambia turudi station, hakuna mambo mengine tunafaa kuongea.
Nini ingine? Hata ukiangalia mtoto ananifanana, nini ingine?
Hakuna mambo ya kukufanana. Tutashinda tunafanya. Mimi nimeona ni kama unanichezea, umeona mimi ni mjinga. Tukizungumza na wewe unaona tu ni kama ni mchezo tunafanya, si ndio?
Afande, oh mtoto, mimi siwezi kudanganya, ni wangu, ni wangu.
Ile kitu iko, wewe turudi station. Ile siku utakubali kusema ukweli, ndio sasa tutakusikiza. Lakini kwa saa hii, kwa sababu hutaki kusema ukweli, ni uongo, unataka kunidanganya, wewe turudi station, uende ukae huko mpaka ile siku utakubali kusema ukweli.
Lakini
Hakuna kitu kingine, urudi kwa gari twende station.
hapana, si hata watu huongea wanasikizana.
Ndio nakwambia tunasikizana nini na tunaongea hapo, wewe unajaribu kunidanganya. Wewe turudi tu uende. Uende ukae huko mpaka ile siku utakubali kusema ukweli.
Sasa unisikize afande, hapana.
Hatutashinda tunaongea kitu moja.
Sasa afande, raia na wa maafisa ni kusaidiana, si ndio?
Kusaidiana wewe kiburi uko nayo, tunasaidiana na wewe na unaongea na kejeli hapo ukifikiria mimi ni mjinga unanipeleka hivi hivi. Mimi unaona ndio wa kuchezea.
Afande, sikupenda, ni venye hapana.
Wacha nikwambie nani, wewe madam, usione ulisema unaitwa Nancy. Usione wakati tunaongea na wewe ati mimi ni mjinga, niko na information yote kukuhusu na hata hao wengine wote wameniambia kila kitu, dili zote zenye mnafanya ninajua. So wakati unaona tunaongea na wewe hapa nikikuzungumzia, usifikirie ati mimi ni mjinga hivyo. Ama unaona nakuuliza vitu kiujinga. Usione naongea tu polite hivyo unafikiria ati naongea kama mimi sina akili. Ninajua kila kitu. Ni confirmation tu nilikuwa nataka kujua kwako. Lakini wakati naongea na wewe naona unataka kunidanganya.
Afande, nisikize kidogo tu.
Hawa wengine, sikiza, hawa wengine nimeongelesha wameniambia kila kitu. Na nimeambiwa kila kitu vizuri kabisa. Sasa wewe tunazungumza na wewe unanichukulia kama mzaa.
Wewe unaona ni kama muda tunapoteza na wewe tu. Naongea kitu ninajua. Wakati nakuongelesha hizo mambo zote ninajua kila kitu.
Afande mi yenyewe
Lakini wewe tunaongea unataka nifanye mzaa na wewe, ni kama nimekuleta hapa kukuja show tuanze kuzungumza na wewe mchezo. Mimi nimekuja kufanya mchezo na wewe?
hapana, si hapana.
Na kwa nini naongea vitu ukinipeleka hivi hivi? Nikusikia na kuuliza kitu, nauliza kitu niko na uhakika na kila kitu. Ndio maana hata siku ya kwanza nikichua, wakati unieleza tu mambo ya kusema ati ni mtoto umechukua umepeleka, nilijua unanidanganya. Nilijua wewe umeiba mtoto wenyewe kwa sababu wewe ungali msichana mdogo, alafu unapata mtoto na kuuliza unapataje mtoto wa hiyo rika, unasema ni wako.
Afande mi si mwizi, si mwizi.
Wewe umeenda umeiba mtoto mahali kwingine, umekuja umeuzia huyu. Ni hata ni bahati tu vile hakuwa amekulipa. Ile siku alikuwa kulipe ndio tulimshika. Ile siku alikuwa kulipe ndio tulimshika, ndio maana ulimkosa. Sasa ndio ulikuwa umekujia pesa. Sasa ndio unaniambia unafikiria mimi sijui. Si yeye ameniambia kila kitu. Wewe ulikuwa mlienda kuiba mtoto mahali. Wakati uliiba mtoto mahali ukampatia, ikakuwa sasa aende. Kuna ule mdosi anaitwa Lizi ndio mwenye alikuwa anapelekea mtoto, alikuwa anangojea pesa kule ndio akulipe wewe. Na hiyo siku yenye alikuwa anangojea pesa ndio tulimshika yeye. Ndio maana hukupata pesa. Wewe unafikiria naongea kitu sijui?
Afande, acha niongee, acha niongee, nisikize tu sahi. Unajua watu ni kuelewana.
Kuelewana nini na unajaribu kunidanganya? Ukweli gani wewe uko nao? Unataka kuniambia nini?
Afande, hii maisha ni pale tu tumefika. Mi hata ukiona huu ni mtoto napata very soon, very soon. Na mimi maisha yangu imekuwa tough sana afande, kabisa kabisa.
Sasa ni nini unajaribu kuniambia? Imekuwa tafu kabisa haja, unataka nikuelewe aje? Hivyo unazungumza nini?
Afande, mi niko na rafiki na ni Mluya, venye umesema mtoto ni Mluya,
Mhm.
lakini hayuko huku, alienda kutafuta riziki
Mhm.
outside country.
Mhm. Alafu?
Na huyu rafiki tumejuana for long, tumelelewa pamoja, tumesoma shule moja, ni wa hiyo street yetu, lakini hajakaribia sana.
Mhm.
So yeye ako na mtoto
Mhm.
huyo mwenye mko naye si.
Mhm. Sasa mtoto mwenye unasema rafiki yako mwenye yako nje nje ni mtoto wake. Na kwa nini unashinda unazungusha? Sina kwambia na kuongelesha kitu najua. Sasa wakati ako na mtoto kukafanyikaje? Sasa mpaka ipatikane wewe umechukua mtoto umekuja unapea nani? Ilikuwa.
Sasa venye alienda, mimi nikashika mimba.
Mhm. Mhm.
Amekaa.
Mhm.
Mwenye hii mimba akakataa mtoto.
Mhm.
Akasema hata hataki kujua ni wake ama ni mimi si kufanya dhambi, ni wake baba mtoto.
Mhm.
Sasa baba mtoto venye aliniacha na nilikuwa nakaa kwake hadi alinifukuza.
Mhm.
Nikajiamulia nika rent kanyumba kama mabati ya afande. Unaelewa maisha ni ngumu kwa msichana.
Mhm. Mhm.
Hivyo sasa venye nilikaa mimba inaanza kuona mtoto ana grow.
Mm.
Siku moja nikiwa kwa hiyo street yao nikitembea,
Mm.
kaona tu mtoto amenikimbilia, ananijua juu ni rafiki yangu, tulikuwa tunatembeleana kabla aende, na mtoto wake asa yako 3 years.
Mm. Mm. Mm.
So mi venye mtoto alinikimbilia, shetani tu roho, sina pesa, sina mbele nyuma, ndio hiyo
Mm. Mhm. Mm. Kukukimbilia alikukimbilia zina alikuwa anakujua.
ananiita auntie. Huyo mtoto ananiita auntie, hata akiniona sasa ananiita auntie.
Aha. Mhm. Mm.
Kuchukua mtoto, kaenda nikambaia, sikuwa na pesa mingi, snacks.
Mm. Mhm.
Kaenda na mtoto kwa kwenye nakaa.
Mhm. Mhm.
Solo juu ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Na kuna story ashainichapia.
Mm.
Kamwambia Solo, mimi pale nimefika, chukua huyu mtoto.
Mm. Mhm.
Wewe biashara zako zenye hata utakangi kuniambia zote, chukua huyu mtoto.
Mm.
Mimi nataka tu 30K nianzishe ka biashara.
Mhm.
Kwanza alikataa. Huyo mtoto nimekaa na yeye.
Mhm.
Nimekuwa nikitembea hiyo street yao, namuona, naona venye ananipenda, so hata kumchukua nilimchukua tu kirahisi, lakini
Mm.
afande sikupenda. Unajua hiyo roho ya shetani.
Na kwa nini unanizungusha hii masaa yote ukiniambia mtoto ni wako? Na ndio sasa nikwambia.
Shetani aliingilia afande.
Na ndio nimekuambia vizuri, mimi ukiona nakuuliza kitu nakuuliza kitu ninajua.
Si
Siulizangi kitu ambayo sijafanya uchunguzi na utafiti kujua. Sasa nimekuambia wakati nimekuwa nikiita mmoja mmoja, nilikuwa nataka nijue statement ya kila mtu venye anaongea. Station nimewahoji, Na bado tumekuja huku nikiwahoji, nilikuwa nataka kujua ukweli wa mambo yote.
Lakini hata huyo Solo alinidanganya. Aliniambia huyo mtoto anapelekanga watoto children's home.
Sasa alikudanganya hata wewe ukikuwa tu na akili mzuri ufikirie Children's Home alikuwa anapeleka watoto Children's Home gani unaweza peleka watoto mpaka hao watoto uende tena kule upewe pesa. Unapeleka Children's Home mtoto tena upewe pesa aje?
Afande, mimi hiyo time singefikiria. Hii life ni hard. Sasa ni ngumu kabisa.
So wacha nikwambie kitu moja na unielewe vizuri. Mimi nataka uniambie ukweli kabisa, kwa sababu hata kama unakubali mtoto si wako ni wa hiyo unaongea, lakini bado wewe kuna ujanja uko nao. Nataka uniambie tu ukweli. Na kama unataka nikusaidie juu naona uko na ujauzito naweza kusaidia kama utasema ukweli. Niambie tu ukweli kama wewe unafanyanga kutafuta watoto na kukuja kupeana Solo. Kwa sababu mimi naona wewe si huyo mtoto mmoja peke yake umeuza. Ninaona kama kuna mpango umekuwa ukifanya, si mmoja umekuwa ukiuza. Niambie ukweli, sababu hiyo ukweli tu ndio itakusaidia. Unajua hapa umeshikwa, so useme uongo usiseme ukweli. Yaani ukisema uongo ndio unajiharibia zaidi. Ni better uniambie ukweli, sababu ukiniambia ukweli ndio tutajua venye tutafanya. Wewe niambie tu kama wewe umekuwa ukidili na hii mambo, ulikuwa unatafuta watoto, unakuja unapeana watoto, hiyo uniambie nijue.
Afande, ni riziki tu.
Ndio nakwambia uniambie, hiyo mtoto mwenye umeuza si mmoja. Mtoto
Nakwambia afande, ni riziki tu. Siwezi kufa njaa niko na mimba hapa.
ndio nakwambia sasa, kama ni mtoto umeuza, si huyu mmoja tunaongelea. Nasikia? Si ni kweli?
Afande sasa
Kuwa tu muwazi, wacha kuongea vitu na kunificha, niambie ukweli tu kabla tutoke hapa, ukuwe umeniambia kila kitu. Mtoto si mmoja, najua huyo mtoto umeuza si mmoja. Ukiona nakuuliza kitu ninajua.
Ni biashara inaendeleanga tu.
Na ndio kwa sababu kama inaendelea nataka uniambie wewe ulijoin aje hawa watu, kwa sababu kweli ni kwamba si unajua Liz? Si ni kweli unamjua? Si unamjua? Si unajua Liz?
Madam Lizia.
Si unamjua vizuri? Ndio maana nakwambia sikuulizi kitu sijui, nauliza kitu ninajua kabisa wewe unajua. Sasa ndio nataka nikuulize wewe.
Solo ni aliniintroduce.
Yes, alikuintroduce.
Mimi sikuwa namjua.
Sawa, lakini sasa unamjua, na wakati alikuintroduce watoto wangapi ambao wamepitia kwa mikono yako ukipeana Solo akipeleka? Niambie ukweli, hiyo tu ndio kitu itakusaidia.
Si mmoja.
Wangapi? Ndio nakwambia sasa wangapi? Nipe namba ya hawa watoto ni wangapi? Wale wenye umekuwa ukiuza wakati unaletea nani Solo anakuja anawapeleka. Halo afande. Poa sana. Hapana, niko nayo inatumika bado. Halo. Niambie.
Kwa pati yangu mimi nimepatia Solo.
Halo afande. Oh, iko na shida kidogo, hata niko mahali. Niko kazi mahali nilikimbia kidogo ndio sikuwa nimeingia huko leo, nilitoka tu direct nikienda. Uko wapi? Uko station? Eh. Ni mimi niko nao, mtu mwingine amechukua. Oh, hiyo ili nini, hiyo ilitoka, hiyo ni Safaricom ilichukua, ilikaakaa kama itumiki. Eh, si nikupigia juu sikai sana. Unaingia kazi leo jioni? Eh. Sawa sawa, ndakusikia eh. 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 Ehe, ehe.
Mama.
Ebu kidogo unasema analetanga maloshoni hapo?
Unajua wewe mama, hata mtu
Tunajua
Ule anakujanga pale Jacaranda pale?
akikuangalia, mtu hawezi sema wewe ni mwanamke. Kama unaweza tumika kwa vitu mbaya mbaya kama
Opposite.
Ehe, naona.
Ana afande, ni pali life inafikisha watu sahi.
Kunayo mahali anatengeneza hayo mavitu.
Ehe, basi nimemuona huyo.
Hakuna watoto, hakuna kazi. Sasa tufanye nini?
Sasa yule lecturer yule.
Tunakula nini?
Ehe, nimemuona ana kagari kingine kadogo hivi.
Kapiti ka blue.
maisha mbaya mbaya.
Ehe.
Akikuja akiwa anachukua niambie, na aje kuambia watu.
Mi nalilia huyu, sitauza huyu.
Sawa sawa, hiyo lazima sinajua venye nitaicheza.
Sasa ushauza wa kwanza, hata hii ya pili si unauza?
Uniambie tu saa hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Huyo hakuwa wangu mimi.
Takupigia nikwambie.
Eh?
Huyo hakuwa wangu mimi.
Sawa sawa.
Hiyo ni hatia sana. Sasa wewe.
Aha. Sasa officer, huyo madam nimemhoji na kuna kitu ameniambia.
Yes sir. Yes sir. Okay.
Si nilikuwa nakwambia venye nilikuwa nakuongelesha, huyu madam ni mkora. Sasa hivi tumepata ule mtoto si wake, Na bado huyu madamu ni group moja na Liz. Huyu ndio anawanga anatafuta watoto akikuja. Saizi ameniambia si mtoto mmoja ameuza.
Hata kumwangalia hivi mtu hawezi sema ni mkora. Hata mtu hawezi sema you look so innocent madam.
Ashauza watoto wengi hata si mmoja.
Hey. Abu azimu hiyo mtoto kama ni huyu wako. Si uzae hii tunyang'anye wewe tuone venye utasikia. Eh?
Kwa nini unafanya hivyo? Saizi ameniambia, ndio maana nilifanya hivi, nilitaka kila mtu niongee, kila mtu akiwa kivyake. Sababu niliona hata tukiwa station tukati tunawahoji wanakataa, kila mtu anaongea vitu zake. Sasa ikabidi niite afisa huyu Afande George nimuongeleshe kivyake, nikaongelesha huyu kivyake. Nilikuwa najua kitu nafanya kwa sababu wakati nilikuwa naongelesha hapo nilikuwa nataka nijue ni nini wanapanga. So ndio nimepata ukweli, huyu anahusika na mambo ya watoto bado na ni mmoja tu kwa hiyo group ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi. So yeye anafanya hivi, anaenda anatafuta watoto, anakuja anapatia huyo Solo. Sasa ile siku yenye uliona alikuwa pale kwa nyumba akingojea mtoto, akingojea Solo pale kwa nyumba na akisema ati siku tatu alikuwa anamngojea, alikuwa amepatia mtoto Solo. Solo sasa alikuwa anapeleka mtoto aende kwa Liz apewe pesa alete. Sasa ndio tulikamata Solo kama bado hajafikia huyu.
Okay.
Unaona?
Lakini yote si ameshatoboa.
Ya kila kitu amesema ukweli.
Sasa next ni kwa koti tu. Ama namna gani?
Hakuna kitu ingine, ni hivyo tu. So hiyo ndio kazi yenye huyu anafaa kufanya. Ndio maana nimesema mimi nikiongea kitu nilikuwa najua. Unaona? Nilikuwa nasikia hata saa hizi bado tena kuna kesi ingine, naona nimepigiwa ingine tena saa hii. Kuna vitu zingine tena bado nasikia bado kuna mtu kuna mahali analeta vitu zingine tena. Unaona, na hiyo tutachunguza tutajua kweli.
Ni vitu za kuibiwa ama namna gani?
Bado ni hivyo tena, kuna vitu za kimagendo kidogo mahali.
Ama ni zile vitu za huyu mtu anaitwa Samaritan.
Hizo ni zingine kando nitakwambia.
Okay.
Nasikia? So sisi hatuna vile tutasaidia huyu. Yeye ni mwizi kama wale wengine, anafanyia Samaritan. Ah, sorry, sorry. Na unaona sasa hata akili yangu tumetaja Samaritan. Anafanyia Liz kazi.
Kwa hivyo hii ni accomplice tu moja ya Liz. We mama, imeandikwa na Liz, hii mwanamke anaitwa Liz. Yeye ndiye amekuandika kazi.
Na umefanya kazi na yeye kwa muda gani? Umefanya kazi na yeye muda gani?
Mekaka
Miaka ngapi ama miezi ngapi ama wiki ngapi? Sema tu.
Umefanya kwa muda gani?
almost na miezi 8.
Ukifanya kazi na yeye.
Miezi 8. Kwa hivyo hizo miezi 8 kwa kila mwezi unaiba, unasafirisha mtoto ama unaletewa mtoto ama ni kwa kila wiki ama ni? Ongea mama, tusaidiane. Unajua hii kesi watoto wengi bana wanapotea. Tuko na kesi mingi sana za watoto. Sasa utatusaidia.
Nikipata napeleka.
Ukiletewa ama hata wewe pia unatafuta.
Kwa hivyo na nikuulize, huyu George ni yeye tu ndio ukipata ndio unaletea ama kuna mtu mwingine mwenye unajuanga kama George hayuko unapea yeye bado anafikisha? Kuna mwingine bado unamjua? Mwenye huwa unapata mtoto, tuseme umepata mtoto mnapeleka. Mwenye anapelekeanga George ni yeye tu ama kuna mwingine?
Ama wakati ambao uko na shughuli zingine, kuna mtu mwingine ako chini yako ambao unasaidiana naye. Kuna mama mwingine kama wewe mnasaidiana.
Eh.
Kuna mama mwingine unafaa hata hiyo jina.
Huyu anakaa ako wapi?
Aa.
Hakuna?
Si mama.
Ni mwanaume?
Eh.
Kwa hivyo utatuambia ni mgani, si ndio?
Sijamuona siku kadhaa.
Lakini yako wakati si George unapelekea yeye, si ndio?
Wakati si George ama wakati umepata ama uko na shughuli zingine anakuja ama mnapatana ama mna.
Ah, huyo siwezi sema acha. Eh.
So officer, tusipoteze muda, juu nasikia nimepigiwa simu, nafaa kuna kazi ingine itabidi nikimbie, hata nitakuacha upumzike.
Yes sir. Ah. Okay. Okay.
Kuna ofisa mwingine nataka tuende tukutane naye. Wewe hebu turudi kwa gari.
Ah, turudi mama.
Acha turudi niende nione itakuwa namna gani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show